From Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get to the news headlines. Fountain Gate Dodoma have signed contract with Monarch Dispensary. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of attending ECA programs at Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, FGA TV have signed the agreement to host Player of the Month awards. Welcome in 30 minutes of news, information, and events that happen inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Hadija Khalid. Welcome. As a part of plan to ensure good health of students, Fountain Gate Dodoma has signed contract with Monarch Dispensary. Rumaisa Amur has more information.
Speaking during a meeting of news correspondents, the chief of executive of Fountain Gate Schools, Joseph Mjingo, has explained the importance of the agreement.
Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya nao makubaliano ambayo yatakuwa yanatuongoza sisi kwa namna ambavyo tutakuwa tunawapa huduma vijana wetu huduma ya afya. Na kipekee kabisa ni washukuru Monarch kwa sababu wamekubaliana nasi yale yote tulikuwa tunahitaji. Tumekuja tumeyaona, tumeangalia mazingira, tulishakuja awali tukaona, lakini leo tumekuja na tumekuja baadhi ya vijana na wao waweze kuona mazingira yakoje. Na kipekee tumefurahishwa na kuridhishwa na hali na huduma wanazotoa. Na kama Fountain Gate tuko tayari kusaini yale makubaliano, haswa tukiwa tunazingatia tutapata huduma zote za ambazo ni za msingi. Hii ni dispensary, na tunaona kwamba pale shuleni tuna sick bay yetu, kwa maana kwamba zile huduma za awali tunazitoa pale shuleni, lakini ikionekana kwamba anahitaji kwenda mahali ambako panahitaji attention zaidi, basi tutakuwa tunamleta Monarch. Na tutakapofika hapa wakiona kwamba anahitaji kwenda mahali pambele zaidi, then tutahakikisha kwamba tunasimamia kwa kushirikiana na Monarch ili aweze kwenda hatua zaidi ya hapo. Na kipekee kabisa ni ushukuru uongozi wa Monarch, lakini ni washukuru viongozi wenzangu wa Fountain Gate kwa kuwa tumefikia haya makubaliano leo na tuko tayari, na naamini mahusiano haya yataendelea hata kama ambavyo umesema, na sisi tuna vijana ambao wako wanashiriki kwenye michezo na ni maeneo ambayo nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
The director of Monarch Dispensary has mentioned how the agreement will be a helpful facility for students.
Tumejidhatiti kwamba tutatoa huduma kwa muda wote, lakini huduma ambazo ni bora kwa wanafunzi, lakini pia kwa jamii ambayo inatuzunguka. Lengo limekuwa madhubuti ni kuhakikisha kwamba watoto wawapo mashuleni wanakuwa kwenye afya bora, lakini kuhakikisha kwamba tunafanya vipimo kila tunapokuwa tuna muda wa kwenda kuwaona wanafunzi kujua afya zao zinaendeleaje. Tunashukuru kwamba Fountain Gate wameridhia kuingia makubaliano na sisi kwa kuwa wametuamini kama taasisi kwamba tuna lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wawapo shuleni wanakuwa na afya bora. Lakini tunatarajia pia katika makubaliano haya tuwe na uwezo wa kwenda shuleni na kuwatrain wanafunzi katika njia ya matendo au njia ya matendo. Tunawaleta kwa makundi hapa kama walivyoona katika huduma ambazo tunazitoa maabara, pharmacy, lakini ili waweze kujua ni nini ambacho wanaenda kukifanya watakapokuwa madaktari au watakapokuwa watu wa maabara au watakapokuwa watu wa mafamasia. Kwa tuna mlengo mkubwa wa mahusiano haya ni kuhakikisha kwamba tunajenga hali ya mazoea ya watu kuijua umuhimu wa afya katika shule lakini katika jamii.
And students of Fountain Gate Schools have expressed their happiness about the security of their health.
Kwa majina naitwa Yusuf Hassan Mtwenge, mimi mwanafunzi wa Fountain High School kidato cha tano, nasoma PCB, pia mimi mchezaji wa mpira. Leo nashukuru tumeweza kuhudhuria katika kusaini mkataba huu kati ya Fountain na Monarch Dispensary. Natumaini mkataba huu utasaidia hasa kwa sisi wanafunzi wa Fountain Gate School pamoja na wachezaji wote wa Fountain Gate School katika matibabu yetu ya kiafya, cause sababu wengi pale asilimia kwetu wanacheza mpira, wengine wana talent za kusoma vitu tofauti tofauti. Natumaini kulingana na katika mpira kuna injury kibao zinaweza katokea, kuna pia kuna wanafunzi wakateleza hata bafuni kaanguka kaumia. Kwa natumaini sababu tuna ushirikiano mzuri kati ya Fountain Gate na Monarch Dispensary itatusaidia katika matibabu mbalimbali na itaondoa matatizo mbalimbali katika shule yetu.
Kwa majina naitwa Rukia Yusuf Ngoyeji, nasoma darasa la sita Fountain Gate Pre and Primary School. Nimependa walivyosema kwamba tuna ushirikiano nao Monarch and Fountain Gate Schools. Nimependa hata kama siku nilikuwa naumwa naweza nikaja nikaletwa hapa nikaja kutibiwa, na nimependa walivyoandika 24 hours services. Kwa hiyo muda wote naweza nikaja hata nikiwa naumwa hata saa 6 za usiku naweza nikatibiwa vizuri.
This agreement is going to be the security of maintaining the health of the students in Fountain Gate schools. I'm Rumaisa Amur from FGA TV.
Form 4 students at Fountain Gate Dodoma Secondary have started plans for NECTA Exams 2025. Faraja Daniel has more reports.
Students have explained their plans to follow the complete schedule set by the school management to ensure they can make preparation in advance.
Kwa majina naitwa Edward Andrew Megoa. Walimu wamejiandaa vizuri, wametuweka katika msingi bora ya kusoma ili tuje kuweza kufaulu mitihani yetu au mtihani wetu wa mwisho wa taifa, na wanazingatia sana ratiba waliotuwekea na sisi tunaifuata ili tuweze kuja kufanikiwa. Form 4 wenzangu nawaambia wapambane sana ili kuja kufaulu mtihani wa mwisho, maana ndio mtihani wa maisha katika maisha yetu.
Behind the success of Fountain Gate Schools, there are big plans like this. From Dodoma, I am Faraja Daniel from FGA TV.
Academic Master at Fountain Gate Morogoro explains over the remedial classes at school. Christian Gucha has more information.
Exam classes in Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School have been placed on a special basis to prepare its students well to have big success. Then there must be big preparations as Fountain Gate Morogoro do.
My name is Mr. Sei Mwanga, the teacher here in Fountain Gate, Morogoro branch. In these programs we run, we have a different sessions, especially from evening. We have almost 3 sessions. It's depending according to the timetable of that day. And we conduct this program from Monday to Friday. So we are hopefully that, and we have already to explain to the parent of the candidate classes that we conduct this program. Our aim, our target is to make sure that these programs make them to succeed or to pass their national examinations. That is around September. And also our dreams is to be the number one, especially in Morogoro region. And the end of the day, to be number one in Tanzania also.
I am Christian Bundegucha, FGA TV.
This news gives us time to have a short break. When we come back, we'll continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Dear viewers, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it is time for Je Wajua. Do you know how students enjoy talents developing sessions? Watch this, please.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of participating in ECA programs at Fountain Gate Schools.
Hello everybody, my name is Sheila Salim Said. I'm a student at Fountain Gate Dodoma Secondary School and I'm studying in Form 2. Today actually I'll be talking about the importance of attending ECA programs. Firstly, ECA programs help us to make our bodies physically and mentally fit. Secondly, ECA programs helps for entertainment. For example, by participating in various games and activities, for example, volleyball, netball, football, it helps for entertainment. Thirdly, it helps to know more about other knowledges. For example, when you are studying in school, don't talk about football, but when we are participating in extracurricular activities, we get more knowledge about daily life skills and daily life basis. Fourth, it helps for big opportunities, for example, getting scholarship for going abroad and so many more. And fifth, it makes people smile because when you're participating with your friends, family, and all, it helps to bring
Dear viewers, let's have a short break. When we come back, we'll join Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Maulin Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali na kutwa inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri wa nyumba kwa nyumba, chakula, michezo pamoja na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Maulin Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba zifuatazo: 0745890902. Fountain Gate Maulin Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Thank you so much, Hadija Khalid. Happy to be with FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abraham Kondo. You're welcome. FGA TV have signed an agreement to host Player of the Month award. Marasindefula has more information.
Speaking to the FGA TV, Fountain Gate Academy Relationships and Events Officer Fred Chalewa has explained about the awards for the Best Player of the Month for Fountain Gate FC, Fountain Gate Princess and Fountain Gate Under 20 teams.
Naitwa Fredi Chalewa Ndeki, ni afisa mahusiano na matukio wa taasisi ya Fountain Gate Academy Tanzania. Tumekuja na jambo jipya, FGA TV wana jambo lao. Sasa hivi wameanza mpango mzuri kabisa wa kuhamasisha mpira wa miguu katika timu zetu. Kila mwezi watakuwa wanatoa pongezi kwa mchezaji aliyetumika barabara, aliyewakuna washabiki, aliyefurahisha benchi la ufundi, aliyeng'aa kwa mwezi. FGA TV watakuwa wanatoa kitita kila mwezi. Na hii ni baada ya Fountain Gate Academy kuwapongeza walimu na wafanyakazi waliofanya vizuri baada ya matokeo mazuri. Utamaduni huu sasa wanauendeleza FGA TV kwa kutoa zawadi kwa mchezaji bora wa kila mwezi. Wachezaji bora hawa ni kuanzia Fountain Gate FC, Fountain Gate Princess FC na Fountain Gate Under 20. Kwa mwezi huu sasa unaelekea mwisho, waliokuwa uwanjani ni Under 20 wa Fountain Gate pamoja na Fountain Gate Princess, ndio timu mbili zitakazohusika kwa mwezi huu. Mwezi unaofuata Fountain Gate FC na wenyewe tayari watakuwa wameshaanza mzunguko wa pili. Kwa maana hiyo tayari na wenyewe wataingia kwenye mpango huu, kwa ni mpango ambao Fountain Gate, timu zote za Fountain Gate watakuwa wanapata mchezaji bora Under 20, Princess na Fountain Gate FC. Pongezi hizi, awadi hizi zitakuwa zinatolewa na FGA TV.
So as to provide motivation to the players and to increase their fighting spirit. I am Malasi Ndefula from FGA TV.
Thank you so much, Malasi Ndefula, for the information. Fountain Gate Dodoma staffs lost a friendly game against students last week. Abdul Wahid Zulu reports more.
After returning from holidays, students together with Fountain Gate staff member played their friendly game match last weekend while the staff lost 3-1.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Martin Bura, ni mwalimu wa Fountain Gate, nafundisha O-level. Nashukuru tumecheza leo mechi na wanafunzi, staff na wanafunzi, tumepoteza mechi kwa goli 3-1. Binafsi naona changamoto kubwa iliyokuwepo kwetu sisi walimu ilikuwa ni kutokujuana. Kwa hiyo ilifanya mchezaji ashinde kumjua mwenzie anachezaje. Mwisho wa siku tumepoteza mechi, lakini alhamdulillah mechi ijayo tunajiandaa, tunamshukuru Mungu. Naamini mechi ijayo tutakuja na ushindi. Nadhani wanafunzi walikuwa na muunganiko kwa sababu walikuwa na combination ya siku nyingi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa na muunganiko mzuri, na unafahamu Fountain Gate ya Dodoma Sekondari iko vizuri katika kulea watoto katika masuala ya michezo. Mandhari yenyewe inaonekana. Kwa hiyo binafsi nahisi muunganiko uliokuwa katika baina ya wanafunzi umefanya sisi walimu kupoteza mechi hii. Sisi walimu inatufanya tujenge uhusiano, cooperation, I mean ushirikiano miongoni mwa staff, pia kudumisha ukaribu baina ya sisi walimu na wanafunzi. So tunashukuru kwa sababu leo tumecheza na naamini mechi ijayo tutacheza vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Geoffrey Julius, mwalimu wa Fountain Dodoma PN Primary School. Tunamshukuru Mungu tumekuwa na mechi nzuri ya kimapokezi baina ya wanafunzi na walimu baada ya kutoka likizo. Ni mechi ambayo sisi huwaga ni moja ya utaratibu katika kuwakaribisha wanafunzi pamoja na walimu. Sasa tumerudi kazini kwa ajili ya kuanza mchakato wa kitaaluma. Ni mechi ambayo vijana wameshinda, wanafunzi wameshinda kwa magoli 3-1, lakini ni wametubahatisha tu. Tuwaombe ndugu jamaa na marafiki, huu ulikuwa ni utangulizi tu. Ndugu jamaa na marafiki, endeleeni kukaa karibu na social media zetu. Kuna mechi moja hivi kabambe inakuja baina ya sisi na hao wanafunzi ambayo itapigwa hivi karibuni.
Kwa majina naitwa Hakim Taizan Mwema, ni mchezaji wa kidato cha 4. Mechi hii ilikuwa ni ya uvumbuzi wa mwaka huu ambayo ilitukutanisha baina ya wanafunzi wa sekondari na staff ya sekondari. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya uzinduzi wa mwaka baina ya wanafunzi na staff, kudumisha upendo kati ya wanafunzi na walimu. Na mchezo huu pia umetupa motisha ni kwenda kuanza vizuri katika mwaka huu katika michezo pamoja na kitaaluma. Pia tunashukuru sana kwa uongozi wa shule yetu, tumeweza kuvuka mwaka jana salama na kuingia mwaka huu salama. Matokeo kweli mechi ilikuwa nzuri baina yetu sisi na staff ya sekondari. Mchezo ulikuwa ni mgumu, japokuwa sisi tuliwazidi kiuwezo, ndio maana tukafanikiwa kuweza kupata matokeo ambayo ilikuwa ni 1-3. Kama sisi wanafunzi tunafurahia kwa sababu mechi hii tulikuwa pia tunaisubiria tangu muda mrefu. Maanake walimu tulikuwa kipindi ni kitambo sana tulikuwa tunafanya mazungumzo kwamba nani atashinda nani atashinda, lakini leo imekuja kujulikana nani mshindi. Na pia kama wakitaka tena tunaweza tukafanya nao mechi na tunaweza tukawafunga zaidi ya hapa.
Thank you so much, Abdul Wahid Zulu, for the report. Gates program coach impressed with his team performance. Junior Victor Kizito has more reports.
Gates program coach Aristides Given has impressed with the team level intermediate after they were able to win over the host Queens 2-0.
Tunashukuru watoto wamecheza vizuri sana kwa maelekezo. Last time nilikwambia tuna watoto ambao kwanza hawana uzoefu na ligi, lakini namba mbili walikaa nyumbani kwa muda mrefu, maana ndo tuliwasajili baada ya kurejeshewa timu Na kuona inawafaa sasa na wao waje kuonja ladha ya ligi kuu. Kama ambavyo mmeona mechi ya tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini kidogo kuna immaturity kwenye swala la umaliziaji ambayo ilikuwa inaonekana, lakini nadhani ni mechi ambayo ingeweza kumalizika kwa idadi kubwa zaidi ya magoli kuliko haya ambayo tumeyapata. Morali imekaa vizuri. Kama unavyofahamu, mara nyingi wachezaji ambao bado wana umri mdogo ni wachezaji ambao wana chachu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo ni watu ambao muda wote wanakuwa wanahitaji kucheza mpira na wanahitaji kuonyesha kile walichonacho ili waweze kupanda zaidi ya pale walipo. Kwa hiyo morali ndani ya timu iko vizuri. Tunashukuru wanapokea sana vijana na tunafahamu swala la finishing kidogo huwa ni changamoto, lakini kidogo kidogo wanakuja, na matumizi pia ya dead balls yamekuwa si mazuri sana kwetu, lakini ni mambo ambayo tumeyanota na tutaenda kuyafanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Tutaamini tutakuja kwenye mechi ijayo tukiwa bora zaidi. Inawezekana kwa sababu kama unavyoona tumekuwa na mchezo mzuri, ndio maana tumeweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Kazi kubwa sana kwa mwalimu ni kuhakikisha kwamba timu yake inacheza na kutengeneza nafasi za magoli. Akishamudu kufanya hivyo, ina maana swala la finishing ni swala ambalo linaweza pia likafanyiwa mazoezi na kuweza kuwa na ufanisi zaidi ambao tumekuwa nao leo. Kama nilivyokuambia, wengi wao ni wageni, hawajawahi kushiriki kabisa ligi kuu, lakini test wanaipata, na hao tunacheza nao tusisahau kwamba waliwahi kuwa mabingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Ni kwamba tu inakosa matokeo kwa msimu, lakini ni moja ya timu ambazo zimekuwa na ushindani kwa kipindi chote ambacho imekuwa ikishiriki ligi kuu. Kwanza naamini utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu ni moja ya timu ambazo naziheshimu na inacheza sana kwa misingi. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi nzuri zaidi kwa sababu wale wamekulia kwenye kituo ni wengi wamekuwa mashuleni, yani wamekuwa wakiwa shuleni na wameingia kwenye timu yao, wengine bado ni wanafunzi kama ambavyo walivyo kwenye hii timu yetu. Kwa hiyo tunaamini utaenda kuwa ni mchezo mzuri kwa sababu itakuwa ni academy versus academy.
Reporting from Dodoma, Junior Kizito, FGA TV.
Here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abrahman Kondo. Let's get back to you, Hadija Khalid.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap the news headlines. Fountain Gate Dodoma have signed contract with Monarch Dispensary. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of attending ECA programs at Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, FGA TV have signed the agreement to host Player of the Month awards. Thank you for being with us from the beginning to the end. On the behalf of all those who made this broadcasting possible, I am Hadija Khalid. Goodbye.
I love my school, yo. I love my school, yo.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu. Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.